Mtayarishaji wa filamu wa China anayesakwa na Malawi kama sehemu ya uchunguzi wa madai ya ubaguzi wa rangi na unyanyasaji wa watoto amekamatwa. Luki alikuwa mkazi wa Malawi alipofichuliwa na BBC Africa Eye, ambayo iliripoti kuwa ametumia watoto wa eneo hilo kurekodi video ambazo baadhi zilikuwa na maudhui ya ubaguzi wa rangi. Video hizo zinaweza kununuliwa kwa hadi $70 kwenye mitandao ya kijamii ya China na majukwaa ya internet. Luki alikana kufanya video hizo za kudhalilisha. Alisema alitengeneza video zake ili kueneza utamaduni wa Kichina kwa jamii ya wenyeji. Katika mojawapo ya video zilizoonekana na BBC, kikundi cha watoto wadogo wanaimbishwa kwa Kichina. "Mimi ni zimu mweusi, IQ yangu iko chini, bila shaka wajui wanachosema." Wakati akirekodiwa kwa siri na mwandishi wa habari za uchunguzi aliyejifanya mnunuzi, Luki alikiri na kisha kakana mara moja kuwa alifanya video hiyo. Polisi wa Malawi wiki iliyopita walianza uchunguzi lakini hawakuweza kumkamata mtayarishaji huyo wa filamu wa China kwa kuwa hakupatikana. Msemaji wa idara ya uhamiaji na huduma za uraia Pascal Zulu alithibitisha kuwa Luki alikamatwa katika nchi jirani ya Zambia katika mji wa mashariki wa Chipata. Zulu alisema kuwa nchi hizo mbili sasa zinafanya mawasiliano ili raia huyo wa China apelekwe Malawi kwa mamlaka kuendelea na uchunguzi wao zaidi.